Kubwa tutaanza kuangalia utekelezaji wa zana, utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ndiyo kazi kubwa kwa sasa iliyokuwa mbele yetu, ambayo itakuwa ndiyo mkataba wetu na wananchi tulioenda kuwanadi, viongozi wetu wawakilishi na wabunge, lakini hata Mheshimiwa Rais kwa upande mmoja ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndiyo kazi kubwa na ni mkataba wetu, na ndo leo tumekuja kukagua utekelezaji wa ilani ndani ya mkoa huu. Lakini jingine, kuna umuhimu wa kujenga mikakati ya kumalizia ilani zile. Najua wakati mwingi tumeshamaliza na chenji itabaki kabisa kwenye ilani yetu hii. Tumefika pazuri sana, na ukiangalia ilani yote kwa upande wote mkubwa, basi tumeitekeleza ipasavyo. Lakini lazima tuweze kuzingatia, ndugu zangu viongozi, mambo matatu. Nini niwezacho kukijua? Wewe mwenyewe ujizingatie, nawezacho kukijua katika ilani yetu. Lakini ilani vile vile inasema nini kipasacho kukifanya, uweze kukifanya kwa wakati, ili tukifika 2025 tuweze kusema hichi nimekifanya, hichi nimekifanya, hichi kama hakijatekelezeka au kimetekelezeka, change yenu wananchi imebaki, na hichi ndio Chama cha Mapinduzi kinavyofanya. Lakini jambo la tatu, nini tuweze kukitarajia? Utaraji wetu ni kufuata kifungu cha 5 cha katiba yetu, fasiri ya kwanza, kuwa tunakwenda na ushindi ni lazima kwenye chama chetu. Na bahati nzuri sana mkoa wa Kaskazini kura zetu zilikuwa nyingi sana. Imani yangu tuna kamisa wetu wa mkoa, makamisa wetu wa wilaya. Leo nitawakabidhi kazi hii kuweza kufanya ili kazi zote, kama tulipata kura 70% au 80%, nione wamefikisha 90%. Nini watakipanga, nini watakifanya, tutakuja kukaa mimi na wao tuweze kujua. Lakini vile vile kuna watekelezaji wa ilani hii, waheshimiwa wawakilishi na waheshimiwa wabunge. Pia nao wakimaliza baraza la bajeti, wakimaliza bunge la bajeti, tutaitana kuona nia halisi inayokwenda kule, tuweze na mipango mikubwa ya kuzidisha kura zetu katika mkoa huu. Sina shaka nao wote ni weledi. Nimeanza kusema, nimeanza kumtaja kakaangu Haji Marehemu, lakini Tumbatu ni watu wetu sana. Sasa natarajia sana kura za safari zitakuwa kubwa sana, na naomba tu ukimaliza kikao cha bajeti unialike Tumbatu nije. Nataka kuzungumza Tumbatu, nataka kuzungumza na Watumbatu wenzangu, lakini kubwa nataka kuzungumza na makadiria wenzangu. Jambo jingine, labda tuangalie majukumu ya uongozi ambayo kwa sasa tulikuwa tunazo, na tutazungumza kwenye mambo manne katika huko tunakokwenda. Moja, uandaaji wa vikao kwa wale watendaji wenzangu. Lazima tuwe tunaandaa vikao vyetu kutoka katika mashina yetu, kwenye matawi yetu, wadi mpaka jimbo, kufikia wilaya mpaka mkoa. Imezoeleka sana kuambiwa mbunge mwakilishi hafanyi vikao. Hebu wewe balozi umefanya vikao vingapi kikatiba? Tuwasimamie tufanye hivyo. Nilikuwa natamani sana leo niambiwe tunakwenda kwenye kitawi, kwenye shina fulani, tunakwenda kufanya mkutano wa shina ili tuone watu wanavyotekeleza. Balozi wetu huyu ndiyo mwenyekiti wa shina lake, lakini je, wangapi wanafanya? Au wafanye wabunge tunawakilishi ndio ilivyokuwepo? Tufate katiba yetu kwa kila mmoja kutekeleza wajibu wake. Lakini jingine, uandawaji wa muktasari kwa wale makatibu wangu kwenye vikao vyetu vyote. Imezoeleka wengine tunafanya vikao bila muktasari. Sasa tufanye muktasari ili tuone yale tuliyoyazungumza, lakini huku tunapokwenda wapi tunapokwenda tuweze kujua. Jambo jingine, kufuatilia na kusimamia majukumu yenu wenyewe. Lazima kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Mwenyekiti wa wilaya, kazi yako kufuatilia ndani ya wilaya yako majukumu yanayotekelezwa. Siku ya mwisho tutakuja kukuhoji Ulifanya kitu gani? Tulikupa kura. Usiwahoji wawakilishi na wabunge, lakini hata na we ujihoji mwenyewe kwanza, ndani ya wilaya yako ulifanya nini? Ndani ya jimbo lako umefanya nini? Ndani ya wadi yako umefanya nini? Ndani ya tawi lako umefanya nini? Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye ziara zake, na huku akija atazungumza, kuboresha hadhi na mwenendo wa chama ndani ya majimbo, tawi, wadi, matawi zote, halmashauri zote. Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka chama kiwe imara, na chama hichi, Chama cha Mapinduzi, ndio chama kikubwa duniani. Na ukikiangalia, kwa nini kiwe kikubwa? Kikubwa kwa sababu kimepata miaka mingi, si hivyo tu, lakini kuna vyama vingine havina hata mashina huko chini. Sisi tunazo na bendera zetu. Kweli uongo? Vyama gani vingine vinavyo? Hakuna. Kwa hivyo sisi viongozi wetu tunawajali hata wale mabalozi chini. Lakini nyingine, kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura wakati ukifika. Na kauli mbiu yetu kubwa ambayo leo tumekuja nayo, kuona vijana wetu waliofikia umri wa kwenda kujiandikisha kwenye vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, wote tunawashajihisha wanakwenda kujiandikisha, lakini daftari likitangazwa la kupigia kura, na wote waweze kujiandikisha, na wote kisheria. Tutafata mwelekeo na masharti yote ya Tume ya Uchaguzi. Hiyo ndio Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa mantiki hiyo, kazi kubwa sasa ya CCM na jumuiya zake hivi sasa ni kuchukua hatua zifuatazo. Moja, kujizatiti yao wenyewe, kila jumuiya na chama yote tuweze kufanya hilo, lakini vile vile kujenga na kujitathmini. La tatu, kujiimarisha upya ili kujipatia uwezo wa kulingana na uzito wa mapambano ya kisiasa yaliyokuwepo. Siasa zetu zimeanza kubadilika sana, wala si siasa za kwenye majukwaa. Juzi wakati ACT Wazalendo walisema tunamsubiri Dimwa ajibu hoja. Dimwa atajibu hoja, tena tutajibu hoja kwa hoja. Tuna hoja nyingi sana za kujibu, na ninawaambia, lakini kidogo tu niliwaona ndugu zangu kama ninakaa na watu vilaza wasiofahamu. Hoja hizi hazijibiwi tu, wala hututoi kwenye reli. Unazungumza uwanja wa Amani, uwanja wa Amani unajengwa kwa pesa gani? Baraza la Wawakilishi halijapitisha. Waheshimiwa wawakilishi watakuwa wanajua kuna mfuko wa serikali, mfuko wa hazina ambao tunapitisha pesa zake, ndio kazi yake ile. Lakini inaelekea wenzangu, nikiwa kwenye chumba cha mkutano na wao wanaweza wakanikopia mpaka jina langu, sio kuona tu ile pepa ya mtihani. Inaelekea ni vilaza, hawajui hata kule baraza la wawakilishi unapitishwa kitu gani. Bahati nzuri sana mimi nimepita mote, nimekuwa mwakilishi, nimekuwa mbunge, najua jambo hilo, lakini nitawajibu hoja kwa hoja, siwajibu mambo mengine. Hiyo ndiyo Chama cha Mapinduzi. Lakini kubwa, mambo muhimu ya kuzingatia katika uongozi wetu, kuna mambo kama matano ambayo tunahitajika kuyafanya. Moja, uwajibikaji. Sote tuwajibikaje kwa kila mtu na nafasi yake. Lakini jengine, uwazi. Huu uwazi usiwe wazi tu, hata kwenye mapato na matumizi. Tunaingiza wanachama wangapi kwa mwezi? Kuna watu majimboni hawajaingiza hata mwanachama mmoja tangu tuweze kumaliza kupiga kura ya serikali. Sasa jambo hilo nayo tutakuja kukutathmini. Makatibu wa wilaya,
Mmoja akishatangulia.
naomba mpite huko kwenye majimbo yote kuangalia kwa kila mtu nafasi yake pamoja na jumuiya, ni wanachama wangapi tumewaingiza kutoka kipindi kile hadi sasa, lakini kushajihisha zaidi kuweza kunini. Lakini na ada ya wapiga ya wanachama, mwanachama alokuwa hai ni yule mwenye kulipa ada yake. Tumekuwa na mtindo kusubiri zile nyakati za demokrasia ndani ya chama, wawakilishi na wabunge watulipie. Sasa hatuna hiyo, hatuna hiyo.
Kila mtu alipe ada yake, basi 1200 kwa mwaka.